Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, dunia hii tunayoishi ni sehemu ya majaribio. Kila mmoja wetu ana historia yake, maumivu yake, makosa yake, lakini katika rehema ya Allah kila kosa lina mlango wa msamaha, mlango unaoitwa toba. Lakini swali ni, tunangoja hadi lini? Toba, ndugu zanguni, sio kwa ajili ya wazee pekee, wala sio kwa wale waliokaribia kufa. Toba ni kwa ajili ya wewe na mimi sasa hivi. Allah anatuambia katika Qur'ani, na tubuni nyote kwa Mwenyezi Mungu enyi waumini, ili mpate ufaulu. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anamfurahia zaidi yule anayemrudia toba kuliko furaha ya mtu aliyepoteza ngamia wake jangwani kisha akampata tena. Ndugu yangu, hebu fikiria, uko jangwani, huna chakula, huna maji, na ghafla unapoteza ngamia wako. Ilikuwa ndiyo tumaini pekee la maisha. Unapokaa ukiwa umekata tamaa, ghafla unamuona anarudi, furaha hiyo haielezeki. Hivyo ndivyo Allah anavyokufurahia unaposema ya Rabbi, nimetenda dhambi nisamehe. Lakini sheitani anatufanya tufikirie kuwa toba ni kesho. Anaweka kesho nyingi sana hadi ghafla kesho haipo. Ndugu yangu, kesho haijahakikishwa, lakini msamaha wa Allah upo leo. Leo hebu chukua hatua, sali rakaa mbili za toba, muombe Allah kwa moyo ulio wazi. Badilisha hatua zako ndogo za kila siku kuelekea akhera. Maisha haya ni mafupi, lakini pepo ni ya milele, moto pia ni wa milele. Chagua leo wapi utataka kukaa kesho ya milele. Ndugu yangu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu, atujalie tuwe miongoni mwa watakaotubia na atusamehe makosa yetu ambao tumeyatenda hapo nyuma na hata sasa hivi. Ndugu yangu, chukua hatua ya kutubia. Hakika kesho hujui kama utafika. Baada ya dakika hii, baada ya saa hii ambayo wewe unasikiliza, hujui kama unaweza ukafika baada ya dakika hii wewe kunisikiliza. Hujui baada ya lisali moja utakuwa wapi, hujui baada ya dakika mbili utakuwa wapi. Ndugu yangu, shika nafasi ya kutubia. Na kukumbusha, kama bado hauja subscribe channel hii, basi hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare video hii. Tafadhali share video hii kwa wengine ili na wao pia wapate ujumbe huu waweze kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.